Yeah, bana, mambo vipi kama mtazamaji wetu wa Kilwa Online TV bana, karibu tena kwenye show yetu, karibu tena kwenye pindi letu la kijanja. Hapa tunakuwa tunapeana zile stories zote za kiburudani, lakini pia bila kusahau yale matukio yote ambayo yanakuwa yana make headline katika mitandao yote ya kijamii. Leo utakuwa na mimi Bounce mpaka ile time ambayo tutakuwa tuna sign out na tunasema bye bye bana. Make sure umetufollow katika Instagram yetu, tunatumia kilwa_onlinetv, lakini pia make sure unatufollow katika social networks zingine kama Facebook, Twitter, lakini pia usahau ku comment au usahau ku like na kutana notification katika YouTube channel yetu pia ya Kilwa Online TV. Make sure una subscribe pia ili tuende sawa bana. Leo moja kati ya story ambayo ina trend sana right now, kama tunavyojua bana, mziki wa bongo umechangamka sana. Kuchangamka kwa mziki wa bongo ni the way wasanii wenyewe wanavyokuwa wanachukua jitihada kubwa sana kuachia mangoma back to back, lakini pia kuhakikisha kwamba zile collaboration zinakuwa kubwa sana, lakini pia mambo yanakuwa mazuri katika swala zima la kupromote kazi za mziki, lakini pia mambo yote ambayo yanahusiana na sanaa. Sasa moja kati ya story ambayo imebasti sana ni baada ya Harmonize kusema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava, lakini yeye ni shabiki wa Bongo Flava. Bana, kauli kama hii juzi nilikusanua pia hapa hapa kwenye Bongo Story, msanii wa Nigeria Wizkid aliweza kukanusha kwa sababu yeye anajiandaa kuachia albamu yake ambayo mpaka sasa hivi I think ipo kwenye maandalizi ya 100%. Alisema kwamba atakapoachia album hataki promotion za media, lakini pia hataki blogs zozote kutoka nchini Nigeria ziposti albamu yake. Hiyo yote ikimaanisha kwamba yeye alijiondoa kwenye listi ya wasanii wa Afrobeat kutoka nchini pale Nigeria. Lakini sasa jana napo pia mtu mzima Harmonize akaja akatusanua kupitia Instagram yake akasema, okay, hapo hapo ulipo sasa hivi, ingia YouTube, sehemu yoyote inayopatikana ngoma ya bongo, ukikuta ngoma ya msanii yoyote wa Tanzania iliyoimbwa English iliyotoka mwaka huu, njoo uchukue milioni 10. Akaja au ngoma yoyote ya msanii kutoka Tanzania ambaye amefanya na msanii wa Marekani kwa miaka hii, yani ndani ya miaka 4, usipoikuta basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava, kwa sababu utakuwa unachanganya maji na mafuta. All of this between signing my favorite language, call me Tanzania artist au Konde Boy number one. Na hivi sina shida na mtu, kila mtu ashinde game zake, tuone kwenye mchango mkubwa wa Tanzania to the top. Baadaye akaja akamaliza kwamba I am not a Bongo Flava artist, I'm just number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 songs kwa mwaka 2024. Akaja akamention kwamba pale Zalau alioshirikishwa na Ibra msanii wake kutoka Konde Gang, lakini pia Da ya msanii Nandy na Mapozi ya mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hichi kitu kimekuwa kikubwa sana, lakini pia watu wengine wameenda deep sana, akasema kwamba Mnyamwezi atakuwa anaenda na upepo, kwa sababu upepo mkubwa sasa hivi ni baada ya kuona msanii Wizkid kusema yeye msanii sio wa Afrobeat, lakini pia baada ya kuonekana kwamba Wizkid anazikejeli media za Nigeria, lakini pia Wizkid amekuwa anawasema vibaya mashabiki wa nchini Nigeria. Harmonize naye amepita na upepo huo huo kwa kusema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava, ila yeye ni shabiki wa mziki wa Bongo Flava. Akamention kabisa ngoma zake tatu bora kwa mwaka huu ni ya Ibra Dharau ya kwanza, nyingine ya Nandy na nyingine ya Mapozi ya Diamond Platnumz. Bana, kwanza kitu kikubwa sana ambacho kimezilisha upendo lakini pia kimezilisha real love ni baada ya kuona kwamba Harmonize yeye mwenyewe amekubali kazi kwamba Mapozi ya Diamond Platnumz ni bonge moja la ngoma kwake kwa mwaka huu 2024. Yeah, sasa hicho kitu kimekuwa kikubwa sana. Lakini pia nataka nikwambie ukipita katika mtandao wa YouTube pale bana, Nandy bado anaendelea kushikilia namba moja, nyimbo yake hii ya Da ikiwa ina siku 2. Sasa hivi ina zaidi ya watazamaji 560,000 huko. Na inayofuata trending katika mtandao wa YouTube ni video ya Side Money, Side Nigga wanasema wenyewe, mtu mzima Harmonize pia ikiwa yenyewe ina siku 3. So hichi kitu kimekuwa kikubwa sana, lakini pia hii imekuwa ni moja kati ya story ambayo ina trend sana na imepenetrate sana. Yes, sasa hapo ni story za bongo bongo. Tuki turn back mpaka nchini Nigeria, moja kati ya story ambayo imemake headline sana kutoka Unyamwezini pia ni story inamhusu rapper Kanye West. Bana, Kanye West amekuwa ni moja kati ya rapper kutoka nchini Nigeria ambaye kila siku yeye anakuwa na ya kwake. Leo anazuka na ile, leo amezuka na ile. Sasa moja kati ya story na trend amesema yeye bana ana issue na Yesu. Sasa unataka kujua hiyo ni issue gani? Mimi naye hatujui, lakini ukipita katika baadhi ya blogs au ukipita baadhi ya kuna video ambayo ina trend ikimuonesha alikuwa anafanya mahojiano actual na moja kati ya kituo kutoka nchini Nigeria, akasema unajua nini, Ishu zangu binafsi na Yesu, kuna vitu vingi vigumu nimepitia na nilipiga goti kusali, lakini Yesu hakunijibu, hakunitokea, amesema Kanye West. Bana, huyu Kanye West design kama analeta mieyusho, kwa sababu moja kati ya kitu pia kwenye imani hususan kwa sisi wa Kristo waga tunaamini kwamba yani always kwamba ukishakuwa una matatizo yako unapiga goti unasali, Mungu anakujibu kwa wakati, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Sasa yeye huyu mwamba yeye anasema mimi bana, mimi nina issue na Yesu, haiwezekani mimi Yesu nampigia magoti na sali kila siku, Yesu anijibu kwa nini? Kila siku nikifanya hivi anitokee kwa nini? Sasa Kanye West akaja akaendelea akasema kwamba tupo kwenye hizi fikra ambazo inabidi kutokea, lakini hatuombi kutoka kwenye hicho kifungo, hatuombi kutoka kwenye masuala ya utoaji mimba, hatuombi ili kurudisha ardhi yetu ambayo tulikuwa tunaimiliki kabla ya kuvamiwa na watu wenye nguvu ya pesa. Tena baada ya kuanguka kwa Black Wall Street, maombi yetu ni kama yamekuwa hayafanyi kazi tena. Bana, huo ni ujumbe mzito pia, lakini pia ni moja kati ya interview ambayo imeenda viral sana kwa sababu Kanye West bana amekuwa kila siku ana migogoro mingi sana na mashabiki zake, lakini pia moja kati ya watu ambao wanamzunguka. Lakini pia moja kati ya story ambayo imemake headline sana kutoka Unyamwezini pia huko nchini Marekani ni story inayomhusu tena huyu huyu Kanye West, big boy. Kanye West bana amemfungulia mashtaka Yes Jazz. Yes Jazz huyu ni mtangazaji kutoka nchini Marekani. Amemfungulia mashtaka ya bilioni 20. Ni pesa nyingi sana ambazo kimsingi design kama kuna mashtaka hapa ameyafungua kwa walikuwa wanafanya biashara. Sasa huenda mikataba kidogo itakuwa imepinda mpaka imetokea mikakati kama hiyo. Kanye West anaripotiwa kuwa anafungua kesi mahakamani dhidi ya Yes Jazz ya shilingi dola 80,000, dola 800,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 20.4, akidai kukiuka mara nyingi mkataba wao wa NDA. Sasa huyu Yes Jazz ni mtangazaji kutoka nchini Marekani na anafanya kazi za medias kama Bounce anachokifanya hapa, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anajihusisha na business partners, ukiachana na issue zote za media personalities, lakini pia amekuwa anajihusisha na business partners ambazo zimekuwa zinamuingizia kipato by the way. So huenda kuna mikataba imeenda wrong mpaka inapelekea kitu kama hicho kinatokea. So Kanye West bana anazidi ku make headline kila siku, yani kadri siku zinavyoenda Mnyamwezi ana make headline kinoma noma. By the time ukiangalia siku za nyuma akienda kwenye mapati utaona amedrip bana manguo fulani hivi akiwa na shemeji yetu, lakini pia anajiacha sana, yani anaweza akavaa tu hiyo nguo mpaka wewe mwenyewe ukasema da, hivi nguo kweli mimi naweza nikatoka nayo club au naweza nikabang nayo straight na wanangu tukawa tuna vibe vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu kimekuwa kikubwa sana, lakini pia kimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho of course kinazidi kutengeneza ile scenario ya kwamba Kanye West sasa hivi design kama amekuwa addicted na vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu ukiangalia trending stories zake of course ni za madai ambayo hayaeleweki kabisa, yani vitu ambavyo ni negative sasa hivi ndo amekuwa ameishi navyo bana. Hii ni Bongo Story. Pia nataka nikwambie tupo kwenye outside country. Moja kati ya story ambayo of course imepenetrate sana, moja kati ya story ambayo imebust sana katika mitandao huko ni story inayomhusu mtu mzima Chui Rayvanny, Vanny Boy, CEO Next Level Music. Bana, as you can know kwamba Chui yupo nchini India kwa ajili ya kufanya yani design kama ana itikadi zake za kupeperusha mziki wa Bongo Flava huko. Na back in the days pia tumeona msanii Chui ametokea Turkey, akaenda USA, akaenda amezunguka mataifa mengi sana ya Ulaya, lakini pia this time around tumeona kwamba yupo nchini India na tumeona ameingia studio kurekodi na wasanii wa India. Design kama kuna project kubwa sana zinakuja zikimhusisha msanii Chui na wasanii wengine kutoka nchini India na wasanii wengine wa mataifa mengine hapo. Bana, this is Bongo Story. Make sure umesubscribe katika YouTube channel yetu. Make sure umetufollow katika ukurasa wetu wa Instagram pale Kilwa Online TV, lakini pia make sure una turn notification ili mtu wa kwanza kuwa updated every time tunapokuwa tunakudondoshia mastori makali, lakini pia zile trending stories zote. Big shout kwa wewe ambaye tulikuwa wote pamoja toka ile saa ambayo tulianza chimbo letu hili la kijanja la Bongo Stories, lakini pia big shout kwa wewe ambaye tayari umesha drop comment yako katika YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. I go by the name Bounce right here, King of Swags, young kid from Central Zone. See you next time. Yeah.